Mimi naitwa Bernard James Mwanawile, ni katibu wa taasisi ya Habari Development Association, taasisi inayojihusisha na masuala ya mazingira, taasisi inayosimamiwa na Mzee Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu. Mnavyotuona tuko hapa katika viwanja vya hospitali ya Mirembe, eneo ambalo ni msitu na kame kabisa. Habari Development tumeagizwa tupande miti na kuifanya eneo hili liwe la kijani na liwe eneo la utalii wa mazingira. Kwa hiyo shughuli yote mnayoiona hapa ambayo inafanywa na JKT kutoka Makutupora ni kusafisha hili eneo kwa ajili ya kuweza kupanda miti takribani miti ni tunategemea kupanda miti 25,000 eneo zima hili ambapo ni ekari 6.5. Hili eneo mnaloliona baada ya muda patakuwa ni eneo zuri sana, kwa sababu litakuwa ni eneo la kijani. Watu wote tunajua kwamba Dodoma ni eneo kame sana, lakini ukame wake ni kwa sababu watu walikata sana miti. Kwa hiyo sasa elimu imeshapita na watu wameshaona faida ya miti. Faida ya miti ni nyingi sana, hewa safi, oksijeni. Na hapa hospitalini ni eneo ambalo lina wagonjwa wa akili. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya upandaji miti, kwa sababu itakuwa ni tiba pia. Wanasema mazingira mazuri ni tiba kwa wagonjwa pia wa akili. Kwa hiyo tunaishukuru sana bandari yetu. Udhamini wote, kazi yote mnayoiona hapa ni udhamini wa bandari ya Tanzania ambao wamedhamini miti 2000 na shughuli zote mnazoziona hapa. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni katika maandalizi ya kufyeka maeneo haya na kupanda miti 2000 kwa udhamini wa bandari ya Tanzania. Bandari ya Tanzania wana kipengele cha mazingira. Tumekuwa tunashirikiana nao, hata mwaka jana tulishirikiana nao. Kwa hiyo tunashukuru sana bandari ya Tanzania kwa kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia ambaye ndio mwanzilishi wa kupanda miti hapa Dodoma Makutupora, wakiwa ofisi ya makamu wa rais, akiwa makamu wa rais, yeye ndio mwanzilishi wa upandaji miti hapa Dodoma. Kwa hiyo sisi tupo katika kumuunga mkono na kuendeleza. Pia tunaishukuru sana TFS, tunaishukuru sana jiji la Dodoma, kitengo cha mazingira, wamekuwa katika mstari wa mbele kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Dodoma ya miaka 5 iliyopita ni tofauti na Dodoma sasa hivi. Dodoma sasa hivi juhudi kubwa inafanyika katika kupanda miti na kuitunza. Asanteni sana wananchi wa Dodoma, tunaomba tushiriki wote, kila mtu apande miti hata nyumbani kwake. Anaweza akapanda miti 5 kama ni eneo dogo, miti 5, mitatu ya kivuli, miwili ya matunda. Na ardhi ya Dodoma inakubali sana miti, tofauti na watu walivyokuwa nafikiri kwamba ni eneo kame, lakini Dodoma ukipanda miti na kuimwagilia inakuwa kwa spidi kubwa sana. Asanteni sana.